Yako alipoumwa na figo kipindi kile ulimpeleka Muhimbili Dar es Salaam, ulitumia fedha nyingi kwa ajili ya nauli. Ulipofika Dar es Salaam huna ndugu, ulitumia fedha nyingi kwa ajili ya kulala gesti, ulitumia fedha nyingi kwa ajili ya chakula, lakini fedha zile leo unaziokoa kwa sababu huduma hiyo unaipata hapa hapa Tanga. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan na hiko ndio Chama cha Mapinduzi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuona watu wa Tanga, jiji la Tanga mnapata tabu kuhusu maji, akaamua kuleta bilioni 10 chanzo cha maji Moe. Miradi mikubwa inayofanyika ikiwemo wilaya ya Mkinga ambao Mheshimiwa Rais amewapa bilioni 35, wanatoa maji chanzo cha Moe na kwenda mpaka pale Horohoro mpakani. Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan na hiko ndio Chama cha Mapinduzi. Pinzani ambao ulishamiri kwenye jiji la Tanga, niliwaambia mimi ndiye mganga wao, najua majini haya yanahitaji chano gani. Niliwaambia kama jini anahitaji chano cha ndizi tamu nitamwekea, kama anahitaji chano cha sukari mawe nitamwekea, kama anahitaji mbuzi nitamwekea, kama anahitaji ng'ombe na ngamia nitamwekea. Na lengo na madhumuni ni Wanatanga tusigawanywe kwa migawanyo ya kisiasa tukabaki nyuma kimaendeleo. Ndio maana leo nimejenga hoja na ndugu zangu, kaka zangu wakina Abdramani, kina Khalid, kina Haule, leo wako Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaambie, sijamaliza agenda hiyo, sijamaliza. Nitamjibu Mbowe leo. Ulikuja Tanga kuchafua hali ya hewa lakini hukufanikiwa. Ulikuja Tanga kuitikisa CCM lakini hukufanikiwa. Leo kaa tayari Mbowe na kutikisa wewe katika jiji la Tanga hili. CCM oye! Leo Mbowe kuwa tayari na Chadema yako na watikisa kwenye mkoa wa Tanga. Baada ya nyinyi kufeli, lazima tuambie kwamba Tanga ni ya CCM, Tanga ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kabla sijamtikisa Mbowe, mkumbuke sisi CCM kazi yetu ni kuleta maendeleo. Mkumbuke Dr. Samia ni kuleta maendeleo kazi yake. Ndugu zetu wa kutoka Soni mpaka Bumbuli, Dindira mpaka Korogwe wana shida ya barabara kwa miaka mingi barabara hiyo, lakini serikali ya CCM imemaliza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Barabara hii ina urefu wa kilomita 77 na sasa imeingizwa kwenye mpango wa serikali wa mwaka 2024 2000. Miezi michache nyuma, Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, aliwaambia Wanatanga kwamba anajipanga yeye na Chadema kuja kuweka mizizi ya Chadema kwenye mkoa wa Tanga. Nilimwambia Mbowe, utakapokuja Tanga kuwadanganya Wanatanga, ukimaliza kuwadanganya Wanatanga, nitaanza tena kuambia ukweli Wanatanga. Mmemjibu kwa vitendo. Mwalimu Nyerere na wapigania uhuru waliotengeneza taifa hili hawakutolea katika makabila mbalimbali kwamba sisi, wewe kabila lako ni hili ndio unafaa kuongoza nchi hii, wewe dini yako ni hii unafaa kuongoza nchi hii. Hapana, wazee wetu, chama chetu kilipinga ukabila, kilipinga udini, kilipinga urangi. Ndio maana utaona nchi hii mpaka Wahindi ni viongozi ndani ya chama chetu, ni viongozi katika nchi hii. Kwa nini Wanatanga wameamua kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini Wanatanga hawakuamua kuunga mkono viongozi wa vyama vingine vya upinzani? Ndugu zangu, wamesema waliotangulia hapa, Kwanza ni kwa sababu ya uwepo wa amani katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Tanga. Viongozi wa upinzani, matendo na kauli zao zinaashiria waziwazi kuipoteza amani ya nchi yetu, ambayo amani hii imetumiwa gharama kubwa kuweza kuilinda, ndugu zangu. Kwa hiyo viongozi wa vyama vya upinzani kwa matendo yao, kwa kauli zao, wanaashiria kabisa hawahitaji amani kwenye nchi hii. Wajibu wetu wa Tanzania, wajibu wetu wa Tanga, vyama hivi tuvikimbie kama vile ambavyo tunaukimbia ukoma.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.